Moja unatisha mwaka, wanangu wa faida, maninja, wanangu wa faida, wanangu wa ukwe. Na wakubali sana kwa wale ambao mnanisapoti. Sasa hivi tumefikisha subscribers karibia 1000 na uchafu. Bado tunaendelea kukimbiza. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment, kuniachia pia maoni kwa ajili ya video gani niwaandalie, content gani niwaandalie ambazo nyinyi mnazipenda, niendelee kuuploadia katika YouTube channel yangu. Na leo niko hapa kukufundisha hitting workout, yani mazoezi yale ambayo ni hitting workout, hot workout ambayo ukiyafanya ndani ya muda mchache tu unaweza kuwa umepata matokeo ambayo ulikuwa ukiyatarajia. Kuna watu wanakuwa wakifanya mazoezi muda mrefu sana ila wanakuwa hawapati matokeo yale ambayo walikuwa wakiyatarajia. Mtu anafanya mazoezi takriban labda wiki 3 na mkuta bado yuko vile vile, yani hana mabadiliko yoyote. Japokuwa kanuni ya matokeo huwa yanaanzia ndani, ila mtu anakuta hamna matokeo yoyote yani. Kwa hiyo leo niko hapa kufundisha mazoezi ambayo ni mazuri kwa ajili ya kupunguza uzito, yani weight, kupunguza uzito. Kuna watu wengi wamekuwa wakipambana na hizo swala licha ya kufanya labda mpangilio mzuri wa chakula, ila bado wamekuwa wakifail sana katika upande wa mazoezi. Mazoezi sio mpaka uende gym. Mazoezi hata ukifanya nyumbani kwako, chumbani au uwanjani, mahali popote ambapo unaona wewe ni sahihi kwako kufanya mazoezi, basi inatosha kabisa. Je, ni mazoezi gani sasa ambayo ni mazuri sasa kwa ajili ya kufanya ili upunguze huo mwili ulionao? Ni mazoezi haya hapa sasa ambayo nataka nikuonyeshe. Wewe hapo uyaweke katika ile ratiba yako ya ufanyaji wa mazoezi, basi utakuwa umetisha na utakuwa umefikia yale malengo ambayo wewe ulikuwa ukiyatarajia. Mazoezi ya kwanza ambayo mimi nalipenda siku zote, napenda kuita high knee. Ili zoezi la high knee, make sure unasimama kama hivi. Ukishasimama hivi, make sure ukishasimama size hiyo, make sure una kamziki kidogo, unaweka kamziki ka background huko ili kupe moto. Hizo make sure unasimama, mikono yako utakuwa unaweka hivi hivi huko na hesabu. Utafanya kadri ya uwezo wako mpaka pale ambapo utakapoona inatosha. Hilo ni zoezi la kwanza. Zoezi la pili ambalo nilikuwa nataka nikufundishe leo, hilo ni zoezi la pili ambalo nalo ni HIIT workout. Usifanye tu mazoezi, chagua mazoezi ambayo yana effect fulani katika mwili ambayo yanakuletea matokeo ya haraka. Ukifanya mazoezi mtaji ni mazoezi, haiko hivyo. Mazoezi yana mpangilio wake na kuna mazoezi ambayo ni ya hitting, yani yenyewe ya ndio ambayo nataka nikuonyeshe. Zoezi lingine ambalo nilikuwa nataka nikufundishe leo hii, hilo zoezi la tatu ambalo nilikuwa nataka nikufundishe siku hii ya leo. Zoezi la nne ambalo nilikuwa nataka nikufundishe siku ya leo inaitwa, unaweza ukaenda mbele ukarudi nyuma, up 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 up. Hilo ni zoezi la nne. Zoezi la tano ambalo leo ningetaka nikufundishe nalo ni nzuri sana kwa ajili ya hii hapa. Kwa hiyo ni baadhi ya mazoezi ambayo nilikuwa nataka nikupe kwa ajili ya uyaweke katika mpangilio wako wa ufanyaji wa mazoezi ya kila siku. Kwani mazoezi ni mazuri kwa afya, pia afya ya mwili na afya ya akili. Magonjwa 90% ya sasa hivi yanatokana na ukosefu wa mazoezi katika mwili kama kisukari, pressure na magonjwa mengine ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo ukifanya mazoezi unaweza ukaepukika na haya magonjwa na mwili ukawa fit na akili pia ikawa fit. Ningependa kusikia maoni kutoka kwako chini kwenye comment hapo.
Je, ungependa nikuandalie mazoezi gani? Ama ungependa nikuandalie aina gani tena ya content katika chaneli yangu ya YouTube? Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kunifuatilia katika mtandao wangu wa Instagram kwa jina la Painboy. Kule nako kuna trick kibao sana za mazoezi na mpangilio mzuri wa chakula. Thank you very much.